Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa dada yangu kuu, huku ni Mbande Kisewe. Nimekuja kumtembelea baada ya mwezi hivi, nadhani umefika kama miezi miwili hivi imepita, sikuja huku. Mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini lengo ya kuja hapa ni kuja kufanya mrejesho, kujua ni kipi ambacho kinaendelea baada ya kuongea naye na kutuhadisia story ya maisha yake. Ilikuwa nadhani watu wengi ambao mnamuona hapa mnamkumbuka, alikuwa na mume wake, walijitahidi kutafuta pesa wote kwa pamoja walipata, lakini mwisho wa siku mwanaume akaamua sasa amgeuke, akatafuta mtu mwingine, maisha yakaendelea, na yeye akaamua sasa kumove on, kuja kuhangaika kupambana na maisha, lakini maisha kwake alikuwa si rahisi sana. Tunajua tena katika upambanaji, kwa ina maana sasa hivi alikuwa anaishi kwa kuhifadhiwa na watu tu, na watu wenyewe ambao walikuwa wanamuhifadhi kwenye hii nyumba hivi karibuni watarudi. Sasa tutajua nini mwafaka itafanya nini, na kama yeye watu wakirudi ataenda wapi. Kwa endelea nami kupitia hapa hapa DTV. Kikubwa hasa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia hapa hapa DTV. Dada, asalamu alaykum kwanza.
Salamu, ni mzima.
Mzima wewe? Nakwambia umaridadi uficha umaskini. Mtu akikuona hawezi kuamini kabisa una changamoto.
Kama nina changamoto.
Vipi hali yako?
Namshukuru Mungu na jambo.
Watoto wako wa jambo hapa nyumbani?
Tunashukuru tupo tunaishi kama hivi.
Tangia siku ile nilivyoondoka, maana kitambo sijarudi. Ulikuwa unanipigia sana simu nikiwa na kupromise na kwambia nitakuja, nitakuja, lakini mambo yakawa mengi sana. Ehe, vipi maisha yanasonga?
Nashukuru tunaishi. Kwa Mungu bado anahitaji tuishi, tunaishi. Tunaishi.
Sasa hivi unajishughulisha na nini hasa?
Sasa hivi nauza uji. Nauza uji.
Hii kazi umeanza muda gani?
Sina muda mrefu sana, kama wiki, kama mwezi hivi au wiki 3 hivi. Lakini kama mwezi, sababu ni muda kidogo.
Kipindi kitu ambacho mimi nimeondoka hapa, ukakaa muda gani ukaanzisha hiyo biashara?
Pale ulivyoondoka wewe, baadaye sasa mimi nikaanzisha, nikaa nauza pilipili.
Bidhaa
Nanunua tu mbilimbi, yani zile za kuuza uza kwenye machipsi, masamaki, Na tengeneza tu pilipili zile za mtaani mtaani. Sasa zile pilipili zinatoka, lakini unajua pilipili ni kitu ambacho huwezi kununua kila siku. Ukinunua leo mtu anaweza kukaa. Kwa hiyo unakuta sasa kwangu mimi ndo mazingira yakaendelea tu kuwa magumu sana. Kwa hiyo nikaona tu bora tu nifanye uji, kwa sababu uji ni kitu ambacho ni kitu ambacho kinatumika kila siku. Kwa hiyo ndo nikafanya, nikaanzisha lishe, nikanunua vifaa vya nini, vya lishe. Nikasaga kidogo tu, nikasema ngoja nianze. Nashukuru haya mazingira ambayo tunaishi hapa kuna mafundi wengi wanajenga jenga, kuna sehemu wanafuata fuata tofali. Kwa hiyo natembea. Natembea wakati mwingine nafika mbali sana, sababu unakuta mafundi sio kama wanajenga kila siku. Kwa unakuta mara nyingine naenda hadi huko Kisewe kule stendi kule juu kule nafika hadi Mbande kule nafika. Mradi tu kwamba nione nimeuza angalau nione watoto wangu wamepata riziki.
Hongera, hongera kwa kujiongeza kwa ajili ya kufanya tu biashara, kwa sababu ingekuwa watu wengine wangekuwa wameshajibweteka kutegemea tu misaada. Najua hali ya misaada kwako ilikuwa ni ndogo sana. Mtazamaji wa DTV, nadhani dada huyu kwenye masuala ya misaada kuchangiwa changiwa kwake ilikuwa ni ndogo sana. Mara mwisho namkumbuka alikuwa ananiambia tu ndugu yangu imelishwa 10,000, mara 20,000, mara mwingine amemtumia shilingi 5,000, mara 2,000. Ndo hali yake ilikuwa kupokea pesa hiyo, lakini kwa kuwa alijiongeza akaamua sasa na mimi naanza kupambana sasa hivi, ni bora tu nianze kuuza zangu nini uji, mradi maisha yaende. Alijaribu kwenye biashara ya pilipili hapo kama unamsikia, lakini alipoona pilipili kwake haitoki akaamua sasa aanzishe na masuala ya uji. Ehe, kwa siku unapika chupa ngapi?
3.
Chupa tatu. Na huwa zote zinaisha.
Siku nyingine Mungu ananisaidia nauza na maliza 500.
Na kikombe shilingi ngapi? 500. Ina maana faida kidogo unaipata, si ndio?
Kidogo napata.
Haiwezi kukukizi kusema unamaliza mambo yote, si ndio?
Yani tu kwamba naona watoto wangu tu kama wanaenda shule, wakirudi kange ukibaki kama hivi leo umebaki.
Tabaki zizi. Uji. Ubaki na ni ngapi?
Nimeuza chupa moja tu na nusu.
Kwa hiyo nimeshindwa kwenda mbali sana, waga nasumbuliwa na goti, goti linanisumbua sana, yani linaniuma sana kama vile nina kitu, kama nina kitu gani sijui.
Imebakia chupa moja nyingine.
Kwa hiyo nimetembea, nimeshindwa, nikarudi, nikaingia tu.
Goti nani?
Goti linanisumbua tu, hata sijuagi linaniuma nini.
Ulifanya gani?
Yaani goti linaniuma kiasi kwamba mpaka nakuwa kama vile wakati mwingine nafanya kama ganzi hivi mguu wote, mguu.
Inabidi hapo ukacheki afya. Kwa sababu gani? Jinsi unavyozidi kukaa ndio jinsi unaweza labda kuna tatizo ndani kwa ndani linaendelea kudumu linakusumbua muda mrefu.
Ni la muda mrefu sana.
Haya bwana, vipi mwanaume alikutafuta hata siku moja?
Kuna muda mwingine anaweza akanipigia simu, akaniambia nipe niongee na watoto. Kwa hiyo kama wakiwa hawajaenda kucheza mbali nampa. Anaongea na wanawe. Haya. Basi.
Hata siku moja kusema kwamba vipi tunataka turudiane?
Masuala ya kuniambia hajawahi kuniambia. Isipokuwa tu ni hivyo tu ndo ananipigia kuhusu tu watoto. Anaweza tu akanipigia yani inakuwa kama vile labda ni yani ninavyomuhisi mimi. Labda itakuwa kama vile labda kama kuna watu labda kama si wanamsema.
Watoto wako
Labda.
ndio maana anakufanya
Na ndio inakuwa kama hivyo lakini kwa yeye mwenyewe kama yeye namuona bado.
na hajakuja hata siku moja kuona watoto.
Hajawahi
Na hajawahi kukwambia hata siku moja umpelekee watoto.
Alishaniambia.
Nipeleke niletee watoto wangu. Kwa nini hujapeleka?
Sijawapeleka kaka kwa sababu mi binadamu na maumivu kama watu wengine wanavyoumia. Kaka mi ule mji yule bwana kama nilivyoongea mwanzo, sikumkuta na zile nyumba. Leo hii mi pale nimetolewa katika mazingira ya maumivu, nimeumia. Afu leo hii mji wangu, leo hii nikageuke mimi naenda kutembea pale. Kweli kaka, naenda kutembea pale. Tungelikuwa mfano kama vile kuachana sio shida. Angekuwa bali aliniacha katika mazingira na mimi kanipa chochote cha kuendelea na maisha. Pale mimi ningeenda. Ningechukua kwamba kama na mimi jasho langu nilipokaa na mimi si nimepata, sasa kuna tatizo? Hakuna tatizo. Lakini hajanipa kitu chochote. Afu leo hii ajifanye niletee wanangu. Hivi mimi mwenyewe binadamu. Hivi tu kuamua tu kwanza kusamee tu bila kupelekana su mahakamani mpaka wapi mpaka hapa. Namshukuru Mungu kuwa na huu moyo wa uvumilivu, kwa sababu watu wengi wananishauri nenda mahakamani, si unaenda wapi? Sasa mimi nikienda hayo mtu anakushauri hivyo, alafu yeye ana msaada gani na wewe? Litakapokuwa limekufika jambo atakusaidia nani? Kwa hiyo mimi nimekubali tu bwana niendelee maisha yangu haya haya.
Pambana hadi siku tunaenda, si ndio?
Na sijakataa, ni watoto wake, Mungu akipenda wataonana tu.
Tunaonana tu sasa. Na watoto hawakusumbui sumbui kuhusu baba yao?
Labda huyu mdogo.
Ndio wanasumbua sana.
Kwa sababu huyu mdogo ana mazingira fulani tu ya kupenda kucheza cheza sana. Kwa hiyo muda mwingine anakuwa anawamisi wale watu wenzie kule alikotoka. Anakwambia nipeleke kule kwa baba nikawafuate rafiki zangu. Yaani ile akili zake zile bado zinawaza mazingira ya kukumbuka ya kwao.
Bado mazingira.
Kwa sababu mazingira haya wanaona mazingira mabaya, hawaoni TV, hawaoni kitu chochote. Kwa hiyo wanakuwa kama vile wanamisi mazingira ya kwao.
Lakini mazingira ya hapa si ushazoea.
Mimi binafsi yangu sina tatizo.
Umeyazoea.
Sina tatizo.
Sababu ndio ulipotokea huku mwisho nani, kwa hiyo unaona kwako kawaida.
Yaani kwanza kuna wakati kakangu lazima uumie peke yako ili upate kusimama mwenyewe.
Kabisa.
Kuna mahala lazima uumie, hamna tu utaukosa msaada wa kila mtu. Mradi tu inafika wakati ukisimama unakuwa mpya na unakuwa vizuri.
Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ipo siku atakusimamisha tena, utasimama, familia yako utaendelea kulea wewe mwenyewe na maisha yanaenda. Kikubwa ni kumwomba Mungu akupe uhai na akupe tu kabisa watu sahihi wa kukusaidia, wa kukushika mkono. Kwa sasa hivi umeniambia chupa moja, chupa inayofanya kazi ni moja.
Ambayo ndio uhakika. Moja.
Ambayo ipozi.
Hiyo ndo nina uhakika nayo. Ina maana hata sasa hivi hapa nikisema kama ikifika jioni, kwa sababu ikifika jioni itabidi tena nitoke, nijivute vute. Watu wanaojenga jenga karibu karibu hapa niwapeleke pekee, japo ni upungue, utakuwa bado uko vizuri uji.
Kuna mtu bado wa moja.
Hauna shida.
Mfano kama ukipoa ina maana bidi uchemshe, upashe.
Wakati mwingine ukipoa yani upashe, au wakati mwingine sasa nikiona naona sije nikapasha bado ukafanya kama kijiharufu fulani hivi na kwa sio vizuri nikawapoteza wateja wangu. Kwa hiyo nakuta labda saa nyingine naachana nao tu.
Unaishia kunywa tu mwenyewe na nyumbani na watoto.
Na ndio hivyo hivyo. Na ndio Na ndio ninapofanya mtaani hapa nikawaita watoto hapa, njoni mnywe uji, wanakuja wanaupenda uji wanakunywa.
Unagaa kwa.
Maisha naye.
Hivyo.
Haya bwana, kikubwa hapa jamani, mtazamaji wa DTV, tumsapoti jamani dada yetu. Nitaweka namba zake hapo chini kwa yoyote jamani atakayesema mimi natamani kumsapoti dada yetu huyu, anaweza akamsapoti akamchangia 1000, 2000, 3000, 100,000, 200,000, msapoti. Nadhani historia yake ya kwanza watu wengi ambao mmeiona mnamkumbuka. Na leo nikaamua nifanye mrejesho nijue maisha yake anaendeleaje, maana ni siku nyingi sana sijawasiliana naye. Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kujiongeza, si mtu ambaye alipata tu msaada, ni kidogo alichokipata, lakini akaamua hichi nilichokipata kidogo kiniendeleze, akaamua kufanya zake biashara ya kuuza uji, kutembeza mtaani. Angepata kitu kikubwa zaidi, angeweza kufanya biashara kubwa zaidi na angefika mbali. Ana watoto, alikuwa na kila kitu kwenye nyumba chake, gari, nyumba nzuri, sehemu anapoishi alikuwa ni sehemu ni nzuri, ana uhakika wa kula, lakini vyote kavisamee na kumwachia Mwenyezi Mungu. Akaamua apambane sasa hivi kwa ajili tu ya kuanzisha maisha yake na kusimama tena ili aendeleze na maisha yake. Ni vyema sana kuishi kwa amani kuliko kuishi sehemu ambapo unajua unapata kila kitu lakini amani ya moyo hauna. Kwa hiyo yeye ameamua atafute amani ya moyo wake aendeleze na maisha yake. Kwa hiyo nakushauri mtazamaji wa DTV, kama wewe utaamua kumsupport kwa kitu chochote, msupport ukiwa na 1000, 2000, 3000, msupport dada huyu mradi tu aweze kutimiza malengo yako. Ukiachana na biashara ya uji, ni biashara gani ambayo nyingine uliplani haswa?
Mwanzo nilikuwa kama vile nilivyoongea, nilikuwa nasema genge. Pia bado sijakata tamaa kwenye upande wa genge.
Sasa genge utaweza? Maana asubuhi asubuhi kwenda sokoni watoto.
Sawa, kuna chengine pia kwa nini kama hivi naenda mitumbani, nanunua mashuka, mapanzia, sababu kuna wamama hivi saa ingine hapa labda unaweza ukajichanganya, kwa sababu unajua unapotaka kutafuta maisha unajichanganya tu. Kwa hiyo najichanganya kwa mama wenzangu wataniungisha ungisha, kwa sababu kuna watu nishaongea ongea nao. Kwa hiyo yani mashuka, mapanzia ya mitumba, ndio ni biashara ambazo kwa sasa hivi nazitamani kwamba na hivyo ni vitu
Belo la nani la mashuka na mapazia nauzwa shilingi ngapi?
bei zake kwa kweli sijazijua, lakini kwa uuzaji kwa mtu mchanga kama mimi ambaye ndo naanza, kwa kule kuna mtu nilimuulizia akaniambia kwa uchache ukiwa tena 100,000 unaweza tu ukaanza, kwa sababu una uwezo yani kwa uchache, kwa sababu una uwezo ukasema kiasi kikubwa ikiwa mwenyewe hata 100 mkononi una. Kwa hiyo yani inabidi yani kwa uchache ukiwa tena na 100,000 hivi unaweza ukaanza.
Unaanza biashara. Huku ukianzisha biashara ya kuuza mashuka na manani hizi inaitwaje, mapazia ya mitumba, huku utauza sana.
Sio huku tu. Kwa hiyo huwezi kutegemea yani biashara kama hizo kwa kutegemea mazingira tu unayoishi. Inabidi unajitoa kaka. Unajitoa, unaingia kote. Mfano kama huku kuna mazingira ya minada. Hata siku za minada unaenda minada.
Kama leo mnada leo
Leo Jumatatu. Hivyo.
unaenda kule mnadani unajua.
Unajichanganya.
Sasa kule kwenye mnada kujichanganya, inabidi unaingia kwenye uongozi wa mnada.
Yani nikizungumzia hivyo mazingira kama hayo nimetolea kama mfano. Lakini mimi kama mimi na watu wengine wapo mikoani huko naweza nikawatumia.
Sawa.
Ndo yani ndo plani yangu hiyo. Yani kwamba nitafanya hivyo na zile shuka nitakuwa naweza nikazidesign vizuri, kwa sababu mimi cherehani kidogo najua kushona shona.
Kirani unayo?
Hapana, sina cherehani. Ila kushona shona kidogo kidogo kama hivi kudesign mashuka hivi kidogo kidogo. Sio kwa uwezo mkubwa, lakini kwa ile kwa standard za kawaida kawaida nafanya fanya kidogo kidogo.
Kwa maana itakusaidia pia kurahisisha baadhi ya mambo yako, si ndio?
Kwa hiyo inakuwa ndo yani plani yangu hiyo. Yani kuna mtu niliongea naye akasema ongeza mashuka huko sehemu za huko Manyara Manyara, unajua kuna baridi baridi sana.
Sweta sweta nini?
Kama sweta ndo plani yangu ilikuwa hiyo. Kwa hiyo bado tu sijawa vizuri, lakini kama nakuwa vizuri nafikiria hivyo vitu.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atakuwekea wepesi kwa kila jambo. Wewe zidi tu kumwomba Mungu akuwekee wepesi kwa kila jambo lako ambalo unaliomba. Kikubwa ongeza ibada tu, si ndio?
Amina, nashukuru.
Ibada sio unafanya.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu bado namkumbuka sana.
Hicho ndio kitu kikubwa, kwa sababu sasa hivi wakati kama huu kuwa sana karibu na Mungu wako, kwa sababu Mungu wako ndo atajibu zaidi haswa.
Matatizo ambayo umepitia haya ni makubwa sana. Kuna baadhi ya comment za watu nilikuwa naziona, walikuwa wanasema mimi ningekuwa napitia matatizo kama hayo yako tungeuana na wewe mwanaume. Yaani mimi nakaga nasomaga tu, lakini wewe kwa kuwa umeamua kusamehe, wewe umesamehe na una moyo kweli wa kusamehe.
Yaani moyo ninao. Alafu sina wasiwasi na Mungu. Kwa sababu kuna vitu ambavyo nimevipitia. Kuna mama mmoja nilionana naye majuzi, akaniambia, "Da, yani wewe unatembea na Mungu sana, ungekuwa ushakuwa chizi au umekufa." Yaani ni mtu ambaye nilikuwa nimeishi naye kule, ambaye alikuwa ananiona kila kitu changu ambacho nilichokuwa napitia. Sasa ukiona mpaka mtu mwingine anakubali kukuambia kwamba mimi unatembea na Mungu, sasa bado mimi tena nina wasiwasi gani juu ya Mungu? Yani kuna vitu tu ambavyo nimevipitia na mpaka sasa hivi naishi hivi. Kakaangu, Mungu yupo. Mungu yupo.
Amekutendea makuzi.
Yani Mungu yupo. Yani kuna mazingira mpaka sasa Mungu yupo. Mungu yupo kaka.
Haya bana, mtazamaji wa DTV, mimi ngoja niishie hapa. Nadhani nimeongea na dada yangu hapa, tumekumbushana mambo mengi haswa tumeongea. Nadhani kwa watu ambao wanamuona hapa watafahamu stori yake ya mwanzo kabisa. Lakini sasa hivi ameamua ajishughulishe na uuzaji tu wa uji, anatembeza mtaani, anatafuta riziki yake. Kikubwa haswa ni kufanikisha watoto wake waende shule na wengine wale, maisha yaende. Hapa unaniambia wenyewe wanarudi, si ndio?
Hapa mwenyewe aliniambia kwamba mama mwenyewe hana shida. Hana tatizo. Isipokuwa kwa sababu watoto wake saa mmoja wapo ndio yeye anaongea kwamba anataka aje akae hapa sababu
Anakuja kukaa. Kama akija kukaa hapa itakuwaje?
yaani ndo kwa sababu kwanza inatakiwa ndani ya mwezi huu mimi hapa nihame. Kwa sababu mpaka mwezi huu wa 10 mwenyewe kusema kuna pesa gausu wanategemea waje kutengeneza wakarabati karabati humu, kwa hiyo ina maana watakuja kukaa. Sasa mimi kama mimi mpaka hapa bado hata sijaelewa naenda kukaa wapi, na mazingira yenyewe ya riski kama hivyo, sio kama napata kipato kikubwa. Yani mimi kipato ninachokipata ni kidogo tu.
Chakula tu ile ugali basi.
Ni hivyo. Umeona? Kwa hiyo sijaelewa yani mpaka hapa nikitoka hapa naenda kukaa wapi? Naenda kuishi.
Sometimes unajihisi kama ni mtu mwenye mkosi.
Yaani najifikiria hivyo, lakini naona ikiwa kwamba kuna vitu vingine nimevipitia na vikapita. Kakaangu na hili naona kama litapita tu. Na mpaka na wewe leo hii umenikumbuka umekuja, maana ni muda mrefu sana.
Basi sawa.
Takasa kwa sababu mimi siwezi kukaa nyumba ya kifahari. Sasa nikipata nyumba nitapanga hata shilingi 10,000, hata 15,000.
Hata giza.
Hata ya giza. Yaani tena kuhusu swala mimi sina hata wasiwasi. Mimi ninachohitaji kwamba nijione kwamba ninalala tu pale naamka, watoto wangu nawaona, kwa sababu yani imani yangu kubwa ni waone tu watoto wangu. Hivyo tu.
Haya bana, Mungu atakuwekea wepesi kwa kila jambo.
Ni mazingira yake kama ni nani si wameweka sasa hivi. Si mwanzo si ulivyofika.
Wameweka sasa hivi. Nilipokuja alikuwa hamna umeme hapa.
Kitu chochote kulikuwa.
Wameweka hivi juzi.
Sina hata wasiwasi na umeme.
Haya sawa, kikubwa ni kumwomba Mungu tu. Unawaambia nini hao wote ambao wanakutazama hapa kupitia DTV?
Cha kuambia kwa wale wachache ambao walonikumbuka kwa kunitumia chochote walichobarikiwa kunitumia, mimi nashukuru. Mungu awabariki sana. Na nashukuru yani. Na Mungu awabariki kwa kila ambaye alinikumbuka, chochote kidogo alichokumbuka. Mimi kwangu kilikuwa kikubwa kwa sababu nilikuwa hata chochote, yani hata kula yangu nilikuwa sielewi naishije nafanya, lakini kwa yoyote yule ambaye aliona alituma hajapoteza, ni kama ameweka, Mungu atampa tu na yeye. Nashukuru. Isipokuwa bado naendelea kuomba msaada tu, sababu bado tu yani natakiwa nifanye kitu ambacho nina uhakika nacho. Nifanye
Sehemu ambayo unajua hapa kuna uhakika.
sasa hivi mimi hapa ninapoishi uhakika sina. Uhakika sina.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV amesema shukrani kwa wale wote ambao walipambania kwa siku ya kwanza, kwa sababu alikopo hana kitu, ameweza paka kupata uwezekano wa kufanya biashara ya kutembeza uji, maisha yanaenda. Hapa ana mwezi huu wa kukaa hapa. Kwa maana hilo pia, jamani mtazamaji wa DTV, ukiguswa na hili jambo unaweza kumsupport kwa kitu chochote, uweze tu kumchangia chochote bwana, hii itakusaidia hata shilingi 20,000, 30,000 ya kupanga chumba hata cha 30,000 si unakaa
Hata cha 10,000 kaka.
hata cha
30,000 yote hiyo.
mimi nachokupendia unaga makuu. Mzungu wa lo.
Haya, mtazamaji wa DTV, mimi naishia hapa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia hapa hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka kwenye Instagram, unaweza nipata kama Fabian Kisaka, TikTok Fabian Kisaka. Until the next time.